Mapenzi ni kama majani yaotayo popote, sio mimi na wewe, bali ni msukumo wangu na hisia zangu kwako. I love you binamu.
Nilikuwa nakataa nini? Nishakwambia mimi kama Nima kama mimi. Mimi natoka. Nitakuja kesho hapa jioni rasmi. Hakikisha asingie mtu yoyote zaidi yenu nyinyi watu wawili unaoacha humu ndani. Na nakuomba usitoke makubaliano yetu. Mimi na wewe. Si umenisikia?
Karibu, karibu, karibu.
Asante sana. Shikamoo mjomba.
Baba, habari yako?
Safi kwema?
Karibu kabisa.
Asante sana.
Hapa kuna kobe huko, kuna hizo mashine za kunyolea, kuna redio, kuna mabeti ya sola, kuna mabeti ya simu, kila kitu unapata hapa.
Naona
Karibu sana.
asante. Ila basi mimi mnunuaji.
Unataka nini baba?
Mimi nimekuja bwana, nilikuwa naomba kazi bwana. Angalau kidogo nisukume sukume siku. Nikusaidie saidie kuuza uza hapa hivi.
Na uzoefu kidogo na kazi hizi?
Sio mzoefu sana lakini na imani utanisaidia kidogo kunielekeza elekeza.
Hapa bwana, kwa kweli kazi ipo, lakini kama utakubali chakula utakula, lakini hapo utakuwa unalipwa 2000 kwa siku, kulingana na hali ya biashara sasa hivi sio nzuri sana.
Jaribu basi kuniongeza ongeza, mbona yani sio kwamba ndogo inatosha sana, ila sema kidogo imeshuka sana.
Hapana, kulingana na hali ya sasa hivi ilivyo, hali ni ngumu sana. Yaani biashara yenyewe tunafanya hapa kama unavyoona, wateja wenyewe ndio kama wachache. Kwa hiyo nikisema nitakulipa zaidi, nitakuwa nakudanganya kulingana na hali ilivyo.
Basi sawa, ila sasa ngoja basi nizunguke kidogo, baadaye kidogo nitarudi hapa, nakuja kufanya kazi.
Haina shida, karibu sana.
Haya.
Switi, mimi natoka.
Abe.
Lakini shemeji yako namwandalia chakula. Mimi nitarudi kesho rasmi hapa jioni. Usiingie mtu yeyote humu ndani zaidi ya nyinyi watu wawili.
Sawa.
Mimi naenda. Sawa.
Hivi mume wangu, kuna kitu gani kinachoendelea kati ya kwako wewe na shemeji yako Sali?
Ipo hivi. Sali na Nima ni mtu na rafiki yake. Siri ya Nima anayo Sali na siri ya Sali anayo Nima. Inasemekana kwamba hii nyumba pamoja na lile gari siri zote Sali anazo. Kwa hiyo ndio maana unamwona anaingia hapa ndani anafanya kile anachokitaka baada ya kujua kwamba Nima hayupo tena.
Na akaniambia endapo nitakiuka mkataba wake ambao anaohitaji kutoka kwangu, atatoa taarifa polisi, tutakosa wote kuhusu gari pamoja na hii nyumba. Kwa hiyo mke wangu, ni vitu vya kuvumilia tu. Kama uliweza kupambana na swala la Nima na likapita, basi hata hili vumilia, litaisha.
Fanyikazi sasa tusije kule kijijini. Tukaendelee na maisha yetu mazuri.
Hapana. Mimi swala la kijijini kwa kweli sikuungi mkono. Nima mimi ni mke wangu, kwa hiyo kila kilichopo hapa ni cha kwangu na kila mtu anatambua kwamba mimi mume wa Nima. Kwa hiyo ni vitu vya kuvumilia. Wewe unapenda maisha ya nyumbani, kijijini? Hapana. Mimi sipo tayari kwa kweli. Mimi nakuomba uvumilie tu. Umevumilia mangapi? Vumilia bwana. Usiwe mnyonge bwana. Kwani umepitia mambo mangapi? Kinachokuumiza moyo ni nini?
Mimi kinachoniumiza moyo mara kikitoka hili naingia hili, kitoka hili naingia hili, mpaka lini?
Kitu kidogo kabisa tu, yani simple. Wewe vumilia, wakati wa mpito tu mama. Sawa?
Dada, habari yako?
Safi.
Kwema kabisa.
Good.
I say. Unaitwa nani?
Naitwa na
Oh. Da, jina zuri. Una simu?
Nayo.
Samahani, naomba namba yako ya simu.
Itakusaidia nini? Yaani simu kanunulia mtu mwingine afu mje nikupe namba wewe. Inaingia akilini hiyo?
Samahani, nisiwe mlemavu wa akili. Naomba niende tu moja kwa moja kwenye mada kwamba namba ya simu niliomba kwa sababu nimevutiwa na wewe, nimekupenda, ni kama hautojali ungekuwa mke wangu ndani.
Kwa kabisa mwenyewe ninapomuona umeongea akili kabisa. Yaani unajiona upo sawa. Una kingine cha kuongea au ndio hilo tu?
Ndo hilo hilo.
Umejiona kwanza ulivyo? Sijui una mwaka ngapi hujaoga. Yaani upo kama vile chizi. Alafu yani mimi kabisa nitoke hapa huu eti nikupende wewe. Una hata haya, mwanamume mzima. Hebu unajiangalie vizuri, juu mpaka chini. Unaweza kutoka na mimi? Hata ndevu hujanyoa. Kajipange kwanza afu ndio unipate.
Aika. Aika. Ah, asante. Habari za siku nyingi.
Poa.
Aika. Aika, mimi na matatizo. Najua ulikuwa unapiga simu, simu zako sipokei. Nyumbani kwangu mimi nina shida kubwa sana. Nima wangu hayupo. Na ana wiki 3 sasa hivi nyumbani hayupo. Napiga simu, simu zake hazipatikani. Achilia mbali kutokuwepo nyumbani, rafiki yake Sali unamfahamu. Basi Sali nimemwacha nyumbani mpaka sasa hivi. Kanipa masharti ambayo masharti hayo nimeyashindwa. Na siri yote kuhusu Nima anatambua kwamba Nima hana wazazi hapa mjini. Kwa hiyo basi shemeji yangu walivyoona pale nyumbani kuna gari pamoja na ile nyumba, ananifanya vile anavyotaka yeye. Kuna muda mwingine anaforce vitu ambavyo visivyofosika. Na kwa kunipa masharti kwamba nisipofanya basi atatoa taarifa polisi, tutakosa ile nyumba pamoja na lile gari. Sasa kile kitendo mimi kinaniumiza moyo. Nimekaa nikafikiria nani wa kunisaidia, nimeona wewe unaweza kunisaidia hili tatizo.
Yaani nilijua tu ukija hapa kwangu utakuwa na matatizo. Yaani siku nikikuona hapa basi una matatizo. Na nilikwambia mimi Nima yule ni brand, umwezi. Ukang'ang'ania, oh mimi Nima, mimi Nima. Umwezi umemng'ang'ania. Na siku zote mtu alozoea kula vya kunyonga, vya kuchinja haviwezi kabisa. Ah, yamekukuta sasa. Ila kwa sababu ushajua udhaifu wangu, kwa sababu nakupenda na sitaki upate matatizo, nitakusaidia. Yaani lazima nikusaidie, sitaki uteseke. Lakini kikubwa nataka yani ufanye kitu ambacho nakitaka mimi. Nina sharti moja nifanyie. Ukifanya hivyo na mimi nitakusaidia.
Aika, masharti gani tena hayo?
Nataka ulale kwangu leo.
Ndio yale ndio yakimbia nyumbani. Sawa. Anyway, tuachane na hayo. Haina shida.
Kama vile nakwambia bwana. Panga vizuri. Vizuri bwana. Unapangaje kwa hivyo mtoto wa kiume? Mkaa mkubwa ndio uwe juu, mdogo uwe chini. Namna hiyo. Sio nakana usiona ukana sababu kwa kiume. Sasa mambo yako unafanya fanyaga hivi. Panga kistaarabu, unapanga panga panga hivyo, nitakuanza kwa makofi. Nitakufuta kazi bwana. Mimi nakusaidia afu saidiki. Mtu gani bwana wewe? Panga vizuri kwa ustaarabu. Sasa kwa watu waipende. Bwana. Namna hiyo. Umeona bwana? Yaani unapanga hivi vizuri namna hiyo. Hii kwa mteja akija imshawishi. Au unasemaje bwana? Au unakuonea? Kama unakuonea useme uache kazi. Si ndio? Kwa hiyo kama kwa hiyo hapo kufanya subiri wateja sasa. Utakuja muda huu. Hii mna kwa sababu jamii mkaa unamaa kupata mkaa kwa jamii mkaa safi. Umeona bwana? Hii hivyo.
Na imani kwamba ushauri wako kidogo utatusaidia.
Mimi nikwambia kwa ukara mimi mambo yote yananyoka.
Ila ni muda mrefu sasa. Ni muda mrefu yani asijaona toka tumefika sijaona watu kuja.
Una namba zao wapigie simu. Waje hapa. Au wafate beba mkaa twende majumbani tembeze. Hapa jamani mkaa.
Hamna, hapa panatosha hapa.
Yaani ukitamani sokoni kwamba mteja aifuate. Au pale kipa ya kitu.
Hamna. Unajua hizi kama sijazoea sana.
Mimi zoea. Sasa usijali, utazoea tu hivi hivi mdogo mdogo. Kwa maisha tukifanya kuwa safi, maisha kufanya nyoka kwa yaani kwa burudani kabisa. Au unasemaje bwana? Ndio kama hivyo wewe hata usijali. Hapa wateja utakuja. Unaona bwana? Kwa hiyo sasa unge ama
Sasa sababu hapa tayari tushaweka, naomba tu shati hapo tu nilivae kwa sababu sio anaweza akapitia mama mkwe hapa hapo tena ikawa balaa.
kweli maana basi vizuri kabisa.
Mama tena maisha kidali tena.
Kwa hiyo kwa na wasiwasi. Unaona bwana? Kwa hiyo subira tena. Maana kwa chapa hapa, kwa sababu hujazoea mazingira, unaweza kwa leo, lakini kuanzia kesho kesho wewe mwenyewe mimi kusiki tena. Hii inakuwa ndio biashara yako mwenyewe. Mpaka yani mpaka kama nilivyokuambia.
Haina shida.
Kwa bwana kama hivyo ndugu yangu.
Mimi nashukuru sana.
Bwana, wewe sio wasiwasi wako.
Karibu bwana.
Asi naomba
Kashingapi? Bwana mkaba shilingi 3000 hapa.
Haipungue mjomba bei ya mkaba.
Hamna bwana. Ndio bei ya serikali hiyo.
Sitaki mwenyewe bwana kucha hapa kwa tano haya.
Sasa
Bwana changa mka bwana. Kama umelia sana. Unajua mteja sasa usema sasa ni kwa nini?
Ndio hii.
Sasa jaja mjomba na.
Na ngoja nikuwekee na niongeza hiyo.
Hii ndio
Hapo sawa.
Karibu tena.
Asanteni jamaa.
Haya.
Una miaka hichi hapo.
Angalia.
Zote zote zako.
Umeona? Yaani bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu mambo yameenda vizuri, si unaona? Moja. Bwana hesabu vizuri. Sio na zile nilizokupa tuchanganye na hizi.
Unahesabu ndio wewe ndio. Sawa, wewe usijali wewe
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hey, mama nishakuchoka hapa kwangu, naomba utoke.
Sasa mimi naondoka, mimi naenda wapi lakini mbona unakuwa hivyo?
Utajua wewe mwenyewe. Wewe unajua uchawi? Unajua kuloga? Naomba ondoke. Mama, hai kistaarabu nitakupasua, utapasuka.
Wewe pasua, mimi siondoki.
Sasa nisikilize.
Nishakwambia mimi sasa siondoki.
Sasa tuone leo utalala wapi na wewe ujeuri wako.
Nakuja kulala.
Ukae hapo hapo uliwe na mbu. Wewe si mjanja.